Hii ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Izzo Bizness, Izzo Biashara representing Mbeya City kwenye ENEWZ. Ameiwakilisha Tanzania kwenye Coke Studio Africa 2017.
Yeah,
We gotta give him a shout out on that. Amezungumza of course experience ya kuwakilisha Tanzania kwenye Coke Studio Africa, lakini pia hivi karibuni amempa bonge moja la zawadi DJ Choka, si ndio?
Yeah, amempa ngoma, sio?
Yes, Izzo Bizness amempa ngoma DJ Choka, na of course ENEWZ kama kazi yetu ilivyo ni kuuliza maswali. Imekuwaje umetoa tu ngoma kali nini studio ukampa DJ Choka?
Afu kampa kichochoka vipi?
Huwezi kuzitangaza wewe mwenyewe.
Ni kama umefulia promo imekuwa imelala. Abela Music akusaidii tena au?
Izzo Bizness tunaye kwenye ENEWZ.
Wakati naanza muziki mwanzoni kabisa hakuna ambaye ananifahamu, na tukirudi nyuma kidogo katika masuala ya blogs Tanzania, DJ Choka alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye top 2 ya watu ambao blog zao zinatembelewa na watu wengi sana kwa kipindi kile, na alikuwa anatoa support pia kwa wasanii wachanga, na kipindi hicho hata mimi nilikuwa sifahamiki kabisa. Na nilivyokuwa nikirelease ngoma zangu, nikimtumia anaweka kwenye site yake, na kwa sisi ambao kipindi hicho tuko mikoani, Choka kikuweka kwenye site yake ni kitu kikubwa sana, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanakupa taarifa kwamba tumekuona kwa Choka, tumeona, unajua zile, na amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye sanaa yangu. Ya, kila mtu ana haki kusema na ana uhuru wa kuongea kile ambacho anakifikiria, au sio? Yeah, kwa sababu saizi tunaongea mimi na track yangu inaitwa Rafiki na inafaa vizuri. Naongea na wewe hapa saizi, jioni ikifika inabidi ukae kwenye TV uniangalie nimewakilisha taifa kwa Studio Africa. Umeshaelewa? Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kuongea kile ambacho anaongea, au sio bana? Yeah, lakini mimi nimetoa fadhila kwa mshikaji wangu, na sio fadhila kusema kwamba ndo zawadi ambayo imemtosha. Hata akihitaji ngoma nyingine, all good, au sio? Ametoa bila sababu. Mimi niko na program ya kutoa track hapa very soon pia. So kila mtu ana haki ya kuongea.
Ukituambia umetuwakilisha kwenye Coke Studio unamaanisha nini?
Yeah, mimi nimeshiriki msimu huu, au sio? Mmoja kati ya wasanii ambao wamewakilisha Tanzania, au sio? Mimi, Alikiba, Nandy, Billnass, au sio? Yeah, so ni moja kati ya, unajua ile unakuwa unaishi ndoto afu unakuja kuona inakuwa kweli, kwa sababu mimi kama msanii pia kuja kuambia watoto wako kwamba mimi mwenyewe nilibahatikaga kwenda kuwakilisha taifa langu, au sio? Yeah, ukiachana kwamba natokea Mbeya nawakilisha Mbeya, no, nimeenda kuwakilisha nchi yangu Tanzania kama msanii, au sio? So hiyo ni kubwa sana kwangu.
Ukisema kubwa, pengine kubwa kwako unasema sasa kubwa kwa kuionyesha kwa jamii ambayo wanaangalia TV, haswa haswa watu wako wa Mbeya. Coke Studio ina ukubwa gani?
Platform kubwa sana ile, ni show ya Afrika nzima. Kila msanii yuko tayari kwa kupromote muziki wake uende mbali zaidi, au sio? Nchi zaidi ya 15 kutoka Afrika zimeshiriki pale, na hiyo ni airtime kubwa sana kwa msanii, au sio? Tunaona namna watu wanavyo struggle kuvuka boda na nini, lakini ile ni platform ambayo inakutangaza mataifa tofauti tofauti, au sio? Na the way ambavyo utafanya show yako labda vizuri zaidi na nini, huwezi jua kitachofuata baadaye, lakini mimi nahisi hiyo platform niliyopata ni kubwa sana.
Tumezungumza kuhusu Coke Studio kwa sababu ni sisi wenyewe ni kati ya watu wanafamilia wa Coke Studio, yani ni sponsor wa ENEWZ.
Wanauliza kivipi, mishangao kibao, wameshikwa na taruki, mentali sina noma, na peruzi peruzi kurasa tunawasoma.